Waandishi, waandishi, ubaya ubwela, waandishi, waandishi, ubaya ubwela. I say Yanga tunaondoka tumeshinda. Mimi binafsi naondoka kiwanjani nikiwa na masikitiko ya hali ya juu. Tumeshinda, lakini tumeshinda ushindi mwembamba ambao umesababishwa na Elisasi. Wiki nzima hii nimeweka machapisho yangu nikiwaamini Elisasi ni mwamuzi ambaye ni upande wa Simba, ni Simba. Lakini dakika 20 bado nilikuwa nasimamia msimamo wangu kwamba Elisasi ni Simba. Lakini mechi ilivyozidi kwenda nimegundua Elisasi ni mwamuzi wa hovyo. Kwenye hii miaka mitano ya dabi ndio mwamuzi ambaye amechezesha dabi vibaya mno. Kuna matukio ya Simba amemeza filimbi, kuna matukio ya Yanga amemeza filimbi, kuna ambayo Yanga tumepata goli clear ameliachia. Simba kuna nyakati nao kuna hiyo ambayo anadai nayo ni penalty. Kama VAR ingekuwepo ingeweza kuwa penalty. Sasa kama mmezindua VAR, hamjaileta kwenye mchezo wa dabi, mnasubiri wale watoto mashujaa waje, wamechoka na uchovu wa safari sijui Tabora, wacheze na Simba na Yanga, mkaangalie kwenye VAR. Wakati mchezo kama huu VAR ndio ilitakiwa kutumika. Inafikirisha, ukiacha VAR vya Elisasi vinanifikirisha zaidi. Yaani amechezesha vibaya. Kuna nyakati hata inafika mpaka unasema bora TFF wangempa Mediali filimbi, Mangungu kibendera na Try Again kibendera cha upande wa kulia. Ujue kabisa Yanga umefungwa kwa sababu mwamuzi ni Simba, kuliko kumpa mwamuzi ambaye unaamini hana timu alafu anachezesha ugoro wa namna ile. Sasa na huyo ni mwamuzi ambaye amekaa anajiandaa miezi miwili, sio hata wiki mbili, miezi miwili kuja kuendeleza ligi inayokuja. Hapa ndo amechoka, ana start fresh. Hajachanganyikiwa na uchovu wa safari, sijui ametoka kwa Yanga Mbeya, amewafuata Simba Kigoma. Hajachoka hapo, anakuwa na maamuzi ya hivi. Akishaanza kufanya hizo ruti za ligi, leo amechezesha, kesho amechezesha. Si ndio utumbo wa hali ya juu? Kama walikuwa wamempanga kwenye mechi zinazokuja za ligi kuu, waliondoe jina lake. Ameushindwa mchezo wa dabi, ni mchezo, yaani ni mwamuzi ambaye amecheza vibaya kuliko hata wachezaji ambao alikuwa anawaongoza yeye kiwanjani.
Sawa, umeona Simba kikosi chao kinaweza kuwa na utofauti sana na kile cha msimu uliopita kiasi cha kukupa upinzani msimu ujao.
Yes, lazima nikiri Simba wameimarika. Partnership ya Chamalon na yule si Chamara, sio anamuita nani yule. Ni partnership nzuri kuliko ya Inonga Baka na Chamalon. Dabi ya 5-1 ni kama Clement Mzize alikuwa anawachachafya. Lakini leo ulikuwa unaona kabisa Clement Mzize ameshikiliwa vizuri, striker za Yanga zimeshikiliwa vizuri. Kwa kwenye eneo tu la kiulinzi la Simba tayari wameimarika. Kuja kwa katikati hapa kina Dibra, sio wachezaji wabaya. Kuna midfield tumeziona last time hapa za Simba ni za hovyo mpaka unasema mbona kuna wachezaji ligi daraja la kwanza wapo namna hii, kwenye ligi kuu timu ndogo mbona wapo namna hii. Kwa hiyo Simba pia katikati wameimarika. Kule mbele nimewaona kwenye Simba Day kuna kitu wameongeza. Leo sijawaona kwa sababu labda wamekutana na Ibrahim Bacca mzuri, labda Jackson Jobu ambaye anafanya timing vizuri. Lakini Simba nikiri imeimarika kuliko Simba ya msimu jana, sio Simba ya msimu huu. Wanatoa upinzani wa hali ya juu ukiacha kupoteza mchezo wa leo. Huoni mtu yoyote anamtukana Mangungu wa Simba, huoni shabiki yote wa Simba anasema viongozi hawafai, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana wazi. Simba wameimarika na timu hizi ambazo zilisumbua Simba msimu jana. Ukiitoa Yanga yangu, nadhani wanaenda kukutana na kisasi cha Simba vibaya mno. Na kama Simba angeenda finali, Azam FC angeenda kupasuka. Lakini kwa sababu hajaenda, tunaenda sisi one day tunaona kombe kiwanjani, hatuwezi tukaliacha. Lakini swala lako nimelijibu hilo swali ulilouliza kuhusu Simba. Imeimarika tena vibaya mno.
Nambari 17 wa klabu ya Simba aliyevaa jezi ya Chama msimu uliopita, anazungumza Debora Fernandes Mapambo. Umeona namna ambavyo anatoa tija kwa kikosi cha Simba cha sasa, namzungumza Debora hapa.
Yes, Dibra Fernandez nilikuwa namsikia watu wanamtania kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo nimemuona uwanjani, ni mchezaji mzuri vibaya mno. Yaani anacheza kwenye kiungo akiwa na ile ego, mimi nipo kwenye eneo la kati, nitachukua mpira nitampelekea winga, nitachukua mpira nitarudisha kwa beki. Kwa hiyo yule ni mchezaji mzuri amempata. Nilikuwa namdharau unavyosikia Debora, Debora bwana Simba amesajili Debora. Lakini kwa nilivyomuona leo, tena hata hakupaswa kutolewa zile dakika. Kuna watu ambao walipaswa kutolewa kwenye kikosi cha Simba wakapumzika, lakini sio Debora. Kwa nadhani kama ataendelea kucheza ligi ya Tanzania, ndo kwanza mgeni hivi, atakuwa mchezaji mzuri. Ametoa hata upinzani kwa Ngoma. Ngoma leo mpaka anauliza kumbe Ngoma bado yupo Simba na ameanzia benchi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na goli alilofunga Simba Day. Unajua mchezaji wa hovyo hovyo afungi magoli ya design ile. Kwa amefunga goli zuri na ni mchezaji mzuri. Tunafurahi kuwa naye kwenye ligi anakuja kutoa upinzani. Sio kila siku mechi inaisha Simba umefungwa 5, Yanga umeshinda 5 dhidi ya mpinzani wako ambaye tunaamini ndo wa karibu. Kwa hiyo Simba wameimarika, yani hilo swala lako la Simba kuimarika na Debora limeimarika. Kwa Yanga Afrika nadhani kila idara imeimarika, lakini kuna eneo mimi napata ukakasi. Ukiacha kushinda mchezo wa leo, Yanga tumeenda kwenye msimu tukiwa na mabeki wakati watatu. Tuna Bakari, tuna Jobu, tuna nani Ibrahim Bacca yule. Sasa ukienda na mabeki watatu kwenye mashindano inatia uwalakini. Mourinho ashai kusema ukiwa na beki bora unashinda makombe, ila ukiwa na strikers bora unaenda kushinda mechi. Sasa hii inanitia uwalakini, na kwenye mechi ya Mwananchi Day kidogo nilishake alipocheza Andambwile namba 2 na Shedrack Boka. Ni kama mara nyingi Boka alikuwa anaenda mbele anamwacha Andambwile ambaye kawaida kiuhalisia namba 2 sio namba yake.
Namba katikati pale namba 4 namba 5 sio asili yake. Kwa hiyo ni kama alikuwa anafanya majukumu mawili kwenye maeneo ambayo sio maeneo yake mama ya kucheza kiwanjani. Kwa hiyo ni eneo ambalo linanitia lakini kwa sababu nasikia kuna dirisha dogo, acha tuone nini kitatokea. Nasikia bado usajili wa CAF unaendelea. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitatokea, lakini kwenda kwenye msimu na mabeki wa kati watatu inatisha vibaya mno, kwa sababu mechi moja unawatumia tayari wawili, mmoja anakuwa yuko kule sabu. Akipewa kadi akiukosa mchezo ina maana umeenda na wawili pase. Wakipewa kadi mmoja umebaki na wawili. Kwa hiyo ni bado kitu ambacho kinanitia lakini Yanga kama Yanga mbele imekamilika, Duke Abuya anacheza, anaingia Mudathiri mpaka unasema kwa nini alikaa bench. Clatous Chota Chama dakika chache huwezi kumhukumu labda amefluke. Na Chama tunamjua kwenye michezo ya dabi ni kama afurukuti, lakini leo tulikuwa tunamuona mipira inafika, chances zinaonekana, ni umakini tu unakosekana. Kwa hiyo nadhani Chama bado ni mchezaji mzuri, Yanga tumesajili vizuri, Simba amesajili vizuri, ligi ya msimu huu itakwenda kuwa ligi bora kuliko yoyote. Kama waamuzi ndio hao kina Elisasi, inanitia walakini kwenda kuwa ligi ya ovyo. Lakini kwa viwango vya wachezaji, Coast nimeona mchana wamechukua chuma 5, lakini ni timu ambayo inaenda kutoa upinzani wa hali ya juu. Nadhani tusubiri kuona nini kitatokea, lakini tunaenda kukutana na ligi ngumu lakini yenye waamuzi wa kawaida kawaida sana.
Bwana, mambo vipi?
Safi kama
Bwana, mmepata ushindi lakini watu wanasema kama ushindi mwembamba vya goli 1-0. Kwako unazungumzaje kama shabiki wa Mwananchi?
mpira ni mchezo wa makosa, ushanifahamu? Wao wamekosea, sisi tumewazibu. Ila hatujaungana leo. Leo timu haijaungana, haijakamilika. Umefahamu? Kocha alichofundisha hakijaonekana vizuri. Sijui unasemaje jingine.
Mashabiki wa Simba wengi wanasema bana, ushindi wenu kama umekuwa na makando makando hivi. Ni kweli na wewe kama shabiki wa Yanga labda uliona hayo?
Mpira wa miguu hauna makando kando, kwa sababu wao wanachezea mguu na sisi tunachezea mguu, ushanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo mpira wa miguu hauna makando kando. Kwa walichokiona wao wameona makando kando, lakini sisi tumeonesha mpira na tumecheza mpira. Wao ingawa mwanzo walicheza mpira lakini baadaye wakapotea. Sisi tukaingia mchezoni baadaye tukaonesha nini tunacho. Tofauti na wao, sisi tofauti na wao. Simba tofauti na Yanga. Yanga ni timu bora, Simba bado wao hawajawa bora.
Ndio.
Ushanifahamu? Kwa hiyo sisi tumeonesha ubora wetu kwa wao.
Ndio. Ukitazama Simba hii mpya, namna ambavyo umecheza nayo msimu uliopita, ukawapiga mabao matano, ukawapiga tena mabao mawili, leo umepata goli moja, lakini kwa mbinde kweli kweli, wenyewe wanasema wameonyesha mpira mkubwa mno. Simba ya msimu huu unaionaje? Unadhani kwenye ligi watakuja hivi kama ilivyokuja leo?
Simba kwanza ya kawaida sana na Yanga leo imecheza kawaida. Ushanifahamu? Ila timu yetu bado yani ndio kwanza msimu wa ligi huu. Kwa hiyo hatujaonesha chochote tulichokuwa nacho. Kwa hiyo naamini kwenye ligi tutaonesha sisi tuko vipi na wao wakoje. Na wao, kwa hiyo maji na mafuta yatatengana tu. Kwa sijui unanifahamu eh?
Ndio.
Maji na mafuta yatatengana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Jengine nataka niseme, tangu nianze kuja hapa kwa Mkapa, kuja kuiangalia Yanga haijawahi kufungwa. Tangu nianze kuja kuangalia mpira wapi? Kwa hiyo mimi navuka maji. Nimevuka maji, nimekuja kuangalia timu imeshinda na haijawahi kutokea hata siku moja Yanga ikafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo asante nawe pia.